Matthew chapter 24 verse 14 says,
Mathayo 24 mstari wa 14 inasema,
and the gospel of the kingdom shall be preached in all the world,
na injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote,
and then the end will come.
na hapo mwisho utakuja.
So before the end comes,
Na kabla ya mwisho kuja,
before the end of the world and before the coming of the Lord Jesus,
kwa hiyo kabla ya mwisho wa dunia na ujio wa Bwana Yesu,
the gospel of the kingdom of God must be preached.
injili ya ufalme wa Mungu lazima ihubiriwe.
Perhaps you may ask me a question.
Pengine unaweza ukaniuliza swali,
But isn't that gospel being preached right now?
je, injili haihubiriwi sasa hivi?
I'm sorry to disappoint you,
Nisamehe kwa kukuchukiza,
but what we are preaching today is not called the gospel of the kingdom.
lakini tunachohubiri leo hakiitwi injili ya ufalme.
What we are preaching today in our churches is called the gospel of Jesus Christ.
Tunachokihubiri sasa hivi katika makanisa yetu kinaitwa injili ya Bwana Yesu Kristo.
What is the difference between the two?
Kuna tofauti gani kati ya haya mawili?
The gospel of Jesus Christ is like this.
Injili ya Bwana Yesu Kristo iko hivi.
The preaching that Jesus Christ came,
Tunahubiri kwamba Bwana Yesu alikuja, akafa kwa ajili yetu
He died for us, and He arose from the dead.
na akafufuka kutoka kwa wafu.
These three elements together is the preaching of the gospel of Jesus Christ.
Mambo haya matatu pamoja ndiyo injili ya Yesu Kristo.
Now, what is the gospel of the kingdom?
Sasa injili ya ufalme ni ipi?
Jesus Christ came, Jesus Christ died, Jesus Christ arose again,
Yesu Kristo alikuja, Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka tena,
Jesus Christ is coming again.
Yesu Kristo anakuja tena,
And the kingdom of God is coming again.
na ufalme wa Mungu unakuja tena.
That is the gospel of the kingdom of God.
Hiyo ndiyo injili ya ufalme wa Mungu.
The Lord Jesus Christ preached the gospel of the kingdom.
Bwana Yesu Kristo alihubiri injili ya ufalme.
The prophet John the Baptist preached the gospel of the kingdom.
Nabii Yohana Mbatizaji alihubiri injili ya ufalme.
The 12 apostles of Jesus Christ preached the gospel of the kingdom.
Mitume 12 wa Bwana Yesu walihubiri injili ya ufalme.
The apostle Paul preached the gospel of the kingdom.
Mtume Paulo alihubiri injili ya ufalme.
After the apostles died,
Baada ya mitume kufa,
the church forgot to preach the gospel of the kingdom.
kanisa likasahau kuhubiri injili ya ufalme.
Today we are only preaching the gospel of Jesus Christ.
Leo hii tunahubiri tu injili ya Bwana Yesu Kristo,
And we hardly preach the gospel anymore.
na hata hatuhubiri injili kwa nguvu tena.
Malaki anasema ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu alivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Kwa hivyo hiki kipindi kinachozungumza ni kipindi cha hukumu na amri. Sasa Yesu toka aje duniani aondoke, hukumu haikurudi kwa wapendwa. Jamani, nyinyi mlibakiza injili ya wokovu, haijawahi kuhubiriwa injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme wa Mungu ni kiti cha enzi cha Daudi, ni physical authority, ni utawala kama wa Daudi wa hapa duniani, ni kumiliki ardhi takatifu politically. Na yule mtawala ndiye atakuwa na hukumu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi, simba wa Yuda. Kwa hivyo hiki kipindi alichokizungumza Malaki sio kile kipindi cha Yohana Mbatizaji, wapendwa. Kwa hivyo watakaokuja wanaoliitia jina la Baba leo duniani ni Waislamu, na ndio maana wana mamlaka, ndio maana wametawala dunia, ndio maana utawala wao unaona katika ardhi takatifu ni ule msikiti wa Aksa, ndio taifa lenye kuzaa matunda. Ule msikiti Aksa pale ndio ishara. Ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 7 mstari wa 27, Daniel anasema kuhusiana na ndoto yake ile, anasema na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Walio na mamlaka leo duniani ambao Yesu Kristo atawakuta watu wenye mamlaka duniani, Waislamu. Mtatufundisha vizuri sana habari za wokovu na ondoleo la dhambi, namna ya kumpokea Yesu Kristo. Lakini inapokuja katika injili ya ufalme wa Mungu, wanaojua habari za ufalme ni Waislamu. Ndio wamesimamisha ufalme wa Mungu duniani, ndio taifa lenye kuzaa matunda. Sasa ukimkataa Nabii Muhammad, ndugu yangu, Jesus Christ is not your savior. Huna uzima wa milele, huna ufalme wa Mungu. Wewe Mkristo unayesikia sauti hii, labda ambaye hakuisikia hii sauti, huyo sijui.